Mtazamaji wa Nyota Rays TV, hapa niliposimama ni kipande kidogo cha jiji la Tanga, jiji ambalo linasifika kwa mahaba, wengine wakisema mapenzi yamezaliwa hapa. Mimi ni Yusuf Msangazi na niko hapa kuzungumza na wenyeji wa jiji la Tanga. Kikubwa watueleze utamaduni huo wa mapenzi kuzaliwa Tanga bado upo au ni vitu gani ambavyo vinaashiria kwamba mapenzi yamezaliwa Tanga? Usisahau kutusubscribe pale YouTube, lakini kutufollow Instagram kama Nyota Rays TV. Niko na mzee wangu hapa, ni mkongwe, ataanza kujitambulisha majina yake na kutuambia kuna vitu gani ambavyo vinaashiria kwamba mapenzi yamezaliwa Tanga. Karibu kwa majina yako.
Kwa jina naitwa Riziki Haruna. Mimi ni mkazi wa Tanga, mzaliwa wa Tanga. Lakini kama ulivyoweza kuuliza, hili neno Tanga ni jiji la mapenzi. Mara nyingi watu wanalitafasiri ambavyo visivyo. Wanatafasiri mapenzi kwa maana ya kuvaana kati ya mume na mke. Lakini Tanga ni jiji la mapenzi kutokana na watu wa Tanga walivyo na upendo. Watu wa Tanga kwanza wana upendo binafsi ndani ya moyo wao, kumpenda mtu ima kwa kushirikiana katika mambo, kwa udugu na katika kila jambo. Hili ndio maana hata ukitembea katika jiji la Tanga, ukiingia unakutana na neno karibu na ukitoka unakutana na neno karibu.
Sasa vijana wa 2000 wamekuwa wakitafsiri tofauti hilo neno mapenzi au Tanga kumezaliwa mahaba. Una neno gani la kuambia vijana wa 2000?
Ni kweli ya maneno yanasadikika na yanasemeka hivyo, lakini yote haya yanakuja kutokana na elimu na uelewa, kwa sababu tumejengwa tu, mtu akisikia mapenzi tu anajua ni baina ya mke na mume, lakini hajui mapenzi ina maana ya kupendana. Kupendana iwe ni kiudugu, ni kuonyesha mapenzi. Kupendana iwe kirafiki, kwa maana ya kuonyesha mapenzi. Kwa hiyo unaposikia Tanga ni jiji la mahaba, ni jiji la mapenzi, ina maana ni ule umoja wa watu kupendana na umoja wa mke kupendana. Na ikiwa pia ni katika mapenzi, basi watu wa Tanga wanakuwa na mapenzi ya kikweli, hawana mapenzi ya unafiki. Na ndio maana utakuta watu wa Tanga, mtu akiwa na mpenzi wake, akiwa na mke wake, basi hukuti magombano ya kupigana, kutoana ngeo kwa watu wa Tanga. Kwa maana ni kuonyesha wao wana mapenzi ya kweli.
Sasa mtu wa bara endapo akija Tanga, ni kuna vitu gani ambavyo atakutana navyo ambavyo yeye mwenyewe atajikuta anasema sasa hapa nimefika katika jiji la mapenzi?
Aha, kwanza viashiria upendo, atapokelewa kwa tabasamu na wadada. Wadada wetu wana lugha, yani unajua kuna lafidhi laini. Unajua kuna nakupenda ya bara, alafu kuna nakupenda ya Tanga. Matamshi ni yale yale, herufi ni zile zile, lakini ni lugha mbili tofauti kutokana na ulainishi wake wa yale matamshi. Kwa hiyo hapo utajijua kwamba mimi niko Tanga.
Ina maana mapenzi yamezaliwa Tanga.
Ni kweli yamezaliwa Tanga.
Kwa nini mapenzi yamezaliwa Tanga?
Kwa sababu unajua mapenzi kuzaliwa Tanga inatokana na unajua ufahamu. Ufahamu kwamba mtu niweze kumuhendo vipi, yani unamtreat vipi mtu kwamba huyu nimchukulieje, yani vile mtu anavyokuja, jinsi ya kumbadilisha na kumuhendo, yani huku Tanga tunasema kumpetipeti. Unaona bwana, ile ndio inaweza kapelekea ukajua kwamba hapa mimi kweli napendwa, na hili neno ndio linaleta uhalisia wake.
Kwa jina naitwa Dorcas John.
Unaelewa nini ukisikia mapenzi yamezaliwa Tanga?
Mapenzi yamezaliwa Tanga sio kama mtu anamaanisha kwa ajili ya mapenzi kitandani wala nini. Mapenzi yani ni ukarimu. Umeelewa? Vyakula bei rahisi, vyakula vyapikwa vizuri, watu wakija huko karibuni Tanga sio kama tuna chuki nao, hatuna chuki nao. Umeelewa? Tunawakaribisha vizuri kama kawaida. Sisi hatuna ubaguzi kwa watu wa Tanga, ndio maana wanasema mapenzi yamezaliwa Tanga.
Kuna wale ambao wanaelewa tofauti, wakisikia mapenzi yamezaliwa Tanga au Tanga ni jiji la mahaba, wengine tafsiri yao inaenda moja kwa moja kwenye vile vya ndani. Wewe una neno gani la kuambia?
Sio kweli bwana. Mahaba ni mengine na ukarimu ni kitu tofauti. Kitu viko viwili. Mahaba mambo mengine na ukarimu mambo mengine. Sio kama mtu akikwambia mapenzi yamezaliwa Tanga kwa sababu mpaka mapenzi yaende kitandani, sio kweli.
Mapenzi mpaka wapi?
Eh?
Mapenzi mpaka wapi? Unamaanisha?
Mapenzi tu kama hivyo, mimi na wewe hapa tumekutana, umesalimia vipi, si ndio mapenzi yenyewe?
Kwa mgeni akija atakutana na vitu kama hivyo.
Eh, ndio. Sio kama mapenzi mpaka kitandani, sio kweli.
Saumu Rajabu, mkazi wa Tanga. Umezaliwa Tanga kabisa.
Nimezaliwa hapa.
Umejifunza nini au unaelewa nini ukisikia neno Tanga ni jiji la mapenzi, mapenzi yamezaliwa Tanga?
Ndio amezaliwa Tanga. Ehe.
Unaelewa nini ukisikia mapenzi yamezaliwa Tanga?
Mapenzi yapo na usaliti pia upo.
Ni viashiria gani ambavyo vinaashiria kwamba mapenzi yamezaliwa Tanga?
Upendo, kujali, kuthamini, kuaminiana. Ndio na kadhalika.
Mgeni.
Ha?
Karibu.
Ambapo kama vingine mimi sivifahamu, lakini ni hivyo ninavyovijua mimi.
Mtu mgeni akitoka mikoa mingine kuja mkoa wa Tanga ni vitu gani atakutana navyo ambavyo vitaashiria kwamba mapenzi yamezaliwa Tanga?
Okay, kukaribishwa kiuzuri, kiutamaduni wa hapa. Mtu kumjali mgeni, kumthamini, kumpenda, yaani kumhendo hivyo.
Kuna wale ambao wamekuwa na tafsiri tofauti wakisikia Tanga ni jiji la mahaba, wanakuwa na tafsiri tofauti, wana tafsiri ya neno tofauti. Wewe unawaambiaje?
Hiyo ni tofauti, ni kwao, kila mtu na akili yake kufikiri. Yaani kila mtu ana akili yake mwenyewe kufikiri kwamba mimi nasema kwamba Tanga yuko hivyo nilivyoelezea, wengine wanawezekana wanasema Tanga mapenzi, mapenzi, wengine wanasema unajua mapenzi kuna aina nyingi. Kuna tofauti tofauti. Kwa hiyo kila mtu ana fikra yake mwenyewe.
Mapenzi yana aina nyingi. Aina zipi hizo?
Ai.
Aina zipi? Aina zipi?
Nyingi. Mapenzi kama ya kirafiki, mapenzi ya huo ushikaji, mtu ambaye toka na sehemu nyingine kuja sehemu nyingine, kuna mapenzi ya baba na mama hivyo.
Wakaribishe basi wageni kutoka mikoa mingine waje Tanga.
Karibuni Tanga. Karibuni muangalie Tanga hapa, muone upendo wa wananchi wa hapa.